Wananiita Tosh.
One Extra.
Osh, osh. Kichwa moshi hazimtoshi.
Rapa na mfanyabiashara maarufu kutoka nchini Marekani, Kanye West, amekuwa akiendelea kuzua drama na kutoa kauli ambazo zinafikirisha na kuzua mijadala mikubwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya hapo jana kuzungumza kuhusiana na watu ambao wamemsaliti na akasema kwamba ni watoto wake mwenyewe lakini wamemsaliti. Inafikirisha sana. Alimtaja mtu kama Jay-Z, Big Sean, John Legend, Kim Kardashian, The Kardashian Family, kampuni kama Adidas na watoto wake mwenyewe. Aliwataja wengi sana ambapo alisema wamemsaliti na walikuwa watoto wake mwenyewe. So leo amekuja na kitu kingine ambacho kimeendelea kuzua mijadala mikubwa, ambapo amesema The Kardashians wanajiuza kingono na wanawauza watoto weusi wanaowazaa kimkakati. Ametoa kauli hiyo na kusema kwamba katika mazingira ya kustaajabisha hicho kitu kimekuwa kikifanywa, na Kanye West ameituhumu familia ya aliyokuwa mke wake wa zamani na mama watoto wake wa nne Kim Kardashian. Hapa naizungumzia familia ya The Kardashian kwamba wanajiuza na wanawauza watoto weusi wanaowazaa kimkakati. Kwa sasa hata mashabiki wa Kanye wameshangazwa na wameanza kuvurugwa kuhusiana na vitu ambavyo amekuwa akivisema na mlolongo wa tuhuma ambao Kanye anawatuhumu watu wengine, na statements ametoa kuhusiana na familia ya Kim Kardashian na kusema wanajiuza kingono na wanauza watoto weusi wanaowazaa kimkakati, The Kardashian family, au sio? Una mtazamo gani kuhusiana na kauli ya Kanye ambapo ameendelea kuzua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii kwa kuzungumza kuhusiana na vitu tofauti tofauti? Kama jana nilivyokuambia, alitoa listi ya watu ambao anasema ni watoto wake mwenyewe na wamemsaliti, au sio? Nijuze hapo kwenye sehemu comment, na nikumbushe tu kusubscribe na kuturn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Info One Extra.
Wananiita Tosh. Osh, osh. Kichwa moshi hazimtoshi.